Nyuso zenye wasiwasi za wanakijiji wa Kichelesit. Nyuso zinazoashiria machungu bila ya kufahamu hatma ya watoto wao. Wana wao 22 sasa wamepooza baada ya kudungwa sindano.
Tunakuja hospitali, hospitali imefungwa na daktari wajakuja. Sasa hata tunashindwa tunasaidika kivipi?
Mtoto akuli, alale, aende shuleni.
Wana wao 22 sasa wamepooza baada ya kudungwa sindano katika zahanati hii. Waliahidiwa kuwa wana wao wangepata matibabu na serikali ya kaunti hii. Majuma kadhaa baadaye hali ni ile ile, wanachechemea wanapotembea.
Na tangu hii maneno ianze, hatujawahi ona gavana wetu akikuja kutuangalia kama watu wake.
That's something which I think is extremely important.
Jijini Nairobi, waziri wa afya James Macharia alipokuwa mbele ya kamati ya bunge ya afya akitoa ahadi tu kuhusiana na jinsi ya kutatiza suluhisho hilo.
Nairobi Hospital in particular, the CEO has been very gracious, has agreed actually to bring them to Nairobi, all those kids who are affected, and house them in Nairobi to make sure that they get the best medical care.
Other than one child, and we are trying to follow up because we also had other features of osteomyelitis, infection of the bone. Most of them are expected to recover.
Haijulikani ni hatua gani muuguzi aliyewadunga watoto hawa sindano amechukuliwa. Maswali chungu nzima yakiibuka kuhusiana na huduma ya afya katika zahanati na hospitali kote nchini.
It is an issue of wrong technique of injection. Any child below 10 years, you're not supposed to inject on the buttocks. The guidelines, you're supposed to inject the thighs.
Na jinsi mjadala huu unavyozidi, wana hawa wanazidi kuugua. Nani atawanusuru? Alex Kubasu, Citizen Nipashe.